Pende tu kusema kidogo juu ya mkataba huu ambao umeshuhudia, ambao tumetiana saini leo. Ni mkataba ambao Mamlaka ya Udhibiti wa Nafaka na Mazao Mchanganyiko imeingia kati yake na wasakataji wakubwa wa ngano nchini na waagizaji wa ngano. Kikubwa ambacho tumekubaliana kwenye mkataba huu ni kuangalia kwa pamoja sisi kama nchi jinsi ambavyo tutaenda kuendeleza zao la ngano. Uendelezaji wa zao la ngano unahitaji soko la ngano, na wakubwa ambao wanatumia mazao ya ngano ni hawa wachakataji wakubwa ambao ndio mbele yako leo umeenda kushuhudia utiaji saini. Kwa hiyo tulichokubaliana ni kimoja, kwamba sisi kama wasimamizi wakuu wa tasnia hii, mojawapo ya mazao tunayosimamia ni ngano, basi tutaenda kufanya kwa ukaribu sana na wao kuhakikisha kwamba soko linaenda kuleta ngano ambayo yenye ubora ambao unahitajika na wao. Na wao wameweka commitment yao kwamba wao kama wachakataji wakuu wa ngano basi wataenda kuhakikisha kwamba wananunua ngano ambayo inazalishwa Tanzania na kuhakikisha kwamba lile soko linapatikana la wakulima, ili tuweze kutoa hamasa zaidi kwa wakulima kuendelea kulima zao la ngano, na jinsi ambavyo tutakuwa tunaongeza uzalishaji wa ngano ambao unakidhi yale mahitaji yanayohitajika na wachakataji hawa, basi wao watakuwa wanapunguza kile kiasi cha ngano ambacho tunaagiza kutoka nje, wakiwa wanahakikisha kwamba wanatoa lile soko kwa wazalishaji wa ndani. Kwa kweli hichi ni kitu kikubwa na cha kimapinduzi na kitaleta maendeleo makubwa kwenye tasnia hii ya ngano, kwani mgeni rasmi unafahamu kabisa sasa hivi kama nchi ni zaidi ya 90% ya ngano tunaitumia hapa nchini tunaiagiza kutoka nje, na kwa namna moja au nyingine haisaidii wakulima wetu, haisaidii maendeleo ya zao hili, lakini vile vile inaenda kama nchi tunatumia fedha nyingi sana za kigeni kuweza kuleta hizi ngano. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao tumeuanza, lakini tunashirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa wizara kwa kuweza kuhakikisha sasa tunafanya vitu gani kuhakikisha kweli wakulima wa Tanzania wanaenda kulima na kuhakikisha wanalima kwa ubora na kuleta mazao yanayohitajika kwa wingi, lakini vile vile ubora ambao unahitajika na hawa wachakataji wa ngano. Hilo ndio swala kubwa. Kwa hiyo tunatengeneza pia mkakati wa kuhakikisha kwamba wa kiutendaji sisi kama Wizara ya Kilimo tukishirikiana na taasisi kuanzia utafiti na wanaoleta mbegu, private sector, kuhakikisha kweli sasa wakulima wa Tanzania tunaenda kuongeza tija, lakini tunaenda kuongeza ubora kwenye zao letu la ngano. Hicho ndio kikubwa tungependa kutuambia ambacho tumetiana saini leo, lakini nikaribishe mwakilishi kwa wale upande wa pili ambao tumetiana nao saini aje na yeye aseme chochote. Karibu sana mwakilishi ambaye tuko naye na ambaye ametayarishwa kwa ajili ya kusema chochote. Karibu sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Mwakilishi wa Mwenyekiti wa Bodi wa COPRA, Madam Irene, Mkurugenzi wa COPRA, viongozi ambao mko hapa, wasindikizaji wenzangu, wasindikaji wenzangu mlioko hapa, wageni wote mwalikwa, wassalamu alaikum. Nianze na mimi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa hapa, kutujalia kuwa hapa leo. Imekuwa miaka mingi tukizungumza na Wizara ya Kilimo na COPRA kuhusu swala hili, na natumaini leo imefika mwisho. Kama ambapo amesema Madam Irene, mkurugenzi, sisi tunao processing ya zao la ngano hapa nchini, hatujawahi kuwa na tatizo kununua ngano ambayo inazalishwa hapa nchini, na wao ni mashahidi. Sidhani kama kuna ngano yoyote iliyowahi kuzalishwa ikabaki. Tumekuwa tukinunua kile kidogo kinachozalishwa, na sasa tumekubaliana kwamba watakwenda kusimamia swala la uzalishaji wa zao la ngano kwa ukubwa wake, na sisi tutakuwa wanunuzi wa kwanza. Katika mazungumzo yetu tumesema tutasaidiana kuhakikisha kwamba quality ya zao hilo inakuwa nzuri, na tutashirikiana na wakulima ambao watakuwa wataingia kwenye biashara hizo. Niwaombe wakulima nchini kote waingie kwenye utaratibu ambao COPRA wamejiwekea na wizara kwa ajili ya kuchangamkia kilimo. Wanunuzi wa zao hili tupo, tunawaahidi tutafanya kazi kwa pamoja. Nashukuru sana.
Asante sana. Basi bila kupoteza nafasi, napenda kukukaribisha Naibu Waziri wa Kilimo ambaye ni mgeni wetu rasmi uweze kuongea na sisi na baadaye kidogo uweze kuendelea kufungua mdahalo rasmi na sisi tutaweza kuendelea na mdahalo. Karibu sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kwanza nijitambulishe mimi binafsi, naitwa David Ernest Silinde, mbunge wa jimbo la Tunduma na naibu waziri wa kilimo. So, niko hapa kwa niaba ya waziri wangu Comrade Hussein Bashe ambaye yuko katika ziara ya Mheshimiwa Rais mkoani Morogoro. Kwa hiyo nitakachokisema hapa ni kile ambacho tumekubaliana nikisema, na ndio msimamo wetu kama wizara. Kwa hiyo hilo niliona nilitoe kama utangulizi. Natambua hapa tuna kaimu mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi ameniaga hapa dakika moja, ana shughuli ya dharura, lakini akishamaliza atakuwa pamoja na sisi. Niko vile vile na mkurugenzi dada yangu Irene hapa wa COPRA, nipo vile vile na wakurugenzi wengine wote. Niseme tu itifaki na imezingatiwa. Cha kwanza ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye walau siku hii ya leo ametukutanisha tukiwa hapa pamoja katika siku muhimu ya kujadili mazao ya nafaka pamoja na ufuta. Leo niseme hata mimi nimefurahishwa na maandalizi ya kongamano hili ambao litatusaidia kutupa mwelekeo wa wapi tunakwenda, malengo yetu ni nini na tunatarajia matokeo gani, ambayo naamini kupitia kongamano hili tutapata michango chanya ambayo itatutoa. Lakini la pili ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi tunamuita mama mwenye maono kwenye kilimo. Moja ya kipindi ambacho naweza nikasema kilimo kimepata mtu ambaye ana mahusiano ya moja kwa moja ni kipindi hiki. Haya tumeyaona kivitendo. Ukiangalia kuanzia wakati anaingia madarakani, kipindi cha miaka mitatu na nusu mpaka leo, unaona kuna mabadiliko makubwa sana kwenye wizara yetu. Kwenye upande wa bajeti peke yake kuna ongezeko kubwa sana la kibajeti. Natambua kwamba wakati mama anaingia madarakani, bajeti kwenye sekta ya kilimo ama wizara ya kilimo ilikuwa bilioni 294. Leo tunazungumza bajeti ya wizara ya kilimo imefikia trilioni 1 bilioni 231 ndani ya kipindi cha miaka mitano. Kwa hayo ni mapinduzi makubwa. Na unaposema tu sio ongezeko la bajeti peke yake, Tutakuwa tunazungumzia vitu vingi hapo. Tunazungumzia kwenye ishu za umwagiliaji. Sehemu kubwa ya bajeti hii tumepeleka katika umwagiliaji, kwa maana tunataka mkulima wa kawaida wa mazao ya nafaka, ufuta na mazao mengineyo, yale mazao yetu ya kimkakati, mazao ya kibiashara na mazao ya chakula, waweze kujishughulisha na shughuli hizo katika kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo ni lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa na mwi huo, na sisi kama wizara tunaamini kilimo ni biashara, kilimo ni maisha ya mwananchi wa kawaida. Kilimo sio jambo la sio gambling. Yaani kilimo ni sayansi, sayansi ambayo ukiweka moja jumlisha moja itakupa mbili. Kwa hiyo hatufanyi kilimo kile cha nadharia. Lakini watatu ni mshukuru sana waziri wangu Comrade Hussein Bashe, moja ya mawaziri wenye vision kubwa kwenye kilimo, ni mtu anayejitoa. Nafikiri mchango wake kila mmoja anaweza kuwa shuhuda. Hata sisi pale wizarani tunafanya moja ya timu nzuri tulionayo ni pale wizarani, kuanzia waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, wakurugenzi, we work as a team. Ndio maana leo unaona hata katika taasisi zetu tunazozisimamia mnaweza kuona there is coordination. Ndio maana mnaweza kukuta haya mambo yote yanayofanyika hapa yanaonekana. Lakini niseme mambo machache. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 8, ni siku ya 5 tangu kufunguliwa kwa maonyesho yetu, ambayo siku ya tarehe 8 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndio atakayekuja na kufunga maonyesho haya. Sasa nyinyi mmeona hii kazi ambayo tumeianza. Haya yote mnayoyaona hapa kila mnapozunguka, sisi tunataka kuyafanya kuwa mambo ya kudumu, na tunataka maonyesho haya ya kisasa katika miaka miwili inayokuja yafanane na ile tunaposema maonyesho ya Nane Nane ya kimataifa, yafanane na kimataifa kwenyewe. Kama ambavyo tukitembelea nchi nyingine kwenda kuona maonyesho yao, tunataka na Tanzania kila mtu akija aseme kweli Tanzania tuna dhamira ya dhati kubadilisha sekta ya kilimo kwa ajili ya kumsaidia mwananchi mmoja mmoja. Sasa maonyesho yetu haya ya Nane Nane ya mwaka huu, mwaka 2024, yana kauli mbiu ya kwamba chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa nini tumechagua kauli mbiu hii? Tunaamini kwa kupata viongozi wazuri kule katika ngazi za serikali za mitaa, tunaamini vision iliyopo katika Wizara ya Kilimo, utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini vile vile mipango iliyopo katika mpango wa taifa wa miaka 5 na ule wa mwaka mmoja mmoja. Hawa ndio tunaita watekelezaji wakubwa wa mipango ambayo inaanzia kwenye viongozi katika level za wizara kushuka chini katika ngazi za halmashauri mpaka katika ngazi ya kijiji na kitongoji. Kwa hiyo tukipata viongozi wazuri, tutakuwa na watu wenye maono watakaosimamia hii dira ambayo tunakwenda nayo katika miaka mingine 5 inayokuja. Kwa hiyo tumekuwa tukisisitiza viongozi wazuri waandaliwe, na tumekuwa tukilisema watu, unajua binadamu walivyo, wanasema hatujihusishi na siasa. Siasa usipojihusisha yenyewe itakuhusisha, whether you want it or not. Sijui kama umenielewa. Yani that's how politics is. Kitaka itakuwa na wewe, usipotaka iko na wewe. Kwa kuwa na viongozi wazuri, maana yake ndani ya miaka 5 mtakuwa na watu wazuri watakaosimamia maono yenu, watakaotengeneza sura nzuri, watakaolinda maslahi ya wananchi. Kwa kuchagua kiongozi mbovu, matokeo yake ni kwamba ndani ya muda mfupi, maanake zoezi la siku moja litagharimu maisha yako miaka 5. Kwa hiyo tunasisitiza hivyo Kwa sababu tunaamini ili malengo tulionayo katika sekta zetu za kilimo, mifugo na uvuvi, tunahitaji watu wazuri katika ngazi ya serikali za mitaa. Lakini kikubwa ni kwamba nyote mnafahamu jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, na miongoni mwa jitihada hizo ambazo sisi kama serikali tunazifanya ni kuimarisha uzalishaji katika mazao ya kilimo pamoja na ziada kibiashara. Hilo ndio jukumu kubwa. Ndio maana leo miaka naweza kusema mitatu iliyopita, mahindi ambayo ndio zao la nafaka lilihesabika kama zao la chakula, lakini leo mahindi tunaweza tukahesabu ni moja ya zao kubwa la kibiashara nchini, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Hayo yalikuwa yanahesabika kama mazao ya nafaka tu, kama tunalima ili tule, lakini leo kutokana na kuimarisha masoko, watu kujua umuhimu kufungua masoko nje ya nchi, kwa mfano nchi za Kenya, Kongo, Zambia, leo sisi ndio tumekuwa the largest exporter wa mahindi kuenda katika hizo nchi. Kwa biashara imekuwa kubwa. Tunapozungumza watu wetu wa CPB ambao wamekuwa na jukumu kubwa la kuongeza mnyororo wa thamani katika mazao ya mahindi, yaani unatoa mahindi kuwa unga, unatoa mbegu kwa maana alizeti kuikamua kuwa mafuta. Leo mazao ambayo yalikuwa yanahesabika mazao ya chakula leo yamekuwa transformed kuwa mazao ya kibiashara. Hilo ndiyo lengo letu, na sisi kama wizara jukumu letu ni kuhakikisha tunakuwa na makundi yote. Tunakuwa na mkulima anayelima kisasa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kwa gharama nafuu kwa kipindi chote cha mwaka, lakini tunakuwa na wale watu wa katikati wanaoongeza thamani ya mazao, anatoa kutoka mahindi kuwa unga. Lakini mwisho tunatakiwa kuwa na wafanyabiashara wa mazao ya kilimo ambao anaweza akachukua unga akauza maeneo mengine. Hiyo ndio vision na mentality tuliyonayo, na niwathibitishie ili jukumu sisi tunaliweza, halitatushinda na tutalifikia katika malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo hilo niliona ni vizuri nikasema. Lakini miongoni mwa kazi nzuri ambazo ndani ya muda mfupi tumezifanya, matokeo yake yameonekana. Nyinyi mnafahamu, moja ya ajenda kubwa tulionayo sisi tunaita ajenda 1030. Tunataka ukuaji wa kilimo ukue kufikia 10% mwaka 2030. Miaka mitatu iliyopita kilimo kilikuwa hakijawahi kukua zaidi ya 2.7%. Miaka yote tunacheza umomo 2.2, 2.3, 1 point hivyo. Nende nikaangalia kwenye trend karibu miaka 10 iliyopita. Leo tunavyozungumza, baada ya Mheshimiwa Rais kukomiti fedha nyingi katika kilimo na fedha ile kuelekezwa katika maeneo yanayopaswa, leo ukuaji wa kilimo katika kipindi cha miaka mitatu umetoka 2.7% mpaka kufikia 4.2%. Tuna miaka 6 mbele, tunaamini ndani ya miaka 6 inayokuja tutafikia haya malengo ambayo tumejiwekea. Leo malighafi viwandani zinazotokana na mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi imefikia 65% ya malighafi zote. Kwa hiyo unaweza kuona ongezeko jinsi ambavyo limekuwa. Lakini mchango wa kilimo katika pato la taifa GDP leo tunazungumzia 26.5%. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo tunazungumzia ndani ya miaka mitatu tangu Mheshimiwa Rais ameingia madarakani. Mimi niwaambie tu, utajiri uko katika kilimo, hauko sehemu nyingine yoyote. Kwingine huko kwenye uchuuzi unaweza kufanya, lakini kwenye uzalishaji ndiko ambako kuna utajiri ambao unaeleweka. Ajira zinazotokana na sekta ya kilimo leo ni 65.6% ambayo nyinyi wenyewe ni mashahidi. Watu wanaingia kwenye kilimo, watu wananufaika.
Tumepandisha, moja ya vitu ambavyo tumefanikiwa sana kupandisha ni pamoja na bei za mazao ambayo zamani yalionekana ni mazao ambayo mwananchi wa kawaida hawezi kufanya, kwa ushirikiano na wadau wetu wakubwa wa TMX. Leo watu wa kahawa waliokuwa wanauza kilo shilingi 900, leo kahawa imefika 5,000 mpaka shilingi 6,000 kwa kilo moja. Watu wa kokoa waliokuwa wanauza shilingi 2,000, leo kokoa mtu anauza kuanzia 29,000, 30,000, 31,000 kilo moja ya kokoa. Yote haya ni ushirikiano. Ufuta uliokuwa unauzwa chini ya shilingi 1,000 leo ni kuanzia 2,900 na kuna wakati ulishafika mpaka shilingi 4,800. Yote haya ni mapinduzi makubwa, na haya yote sio labda miaka 10 iliyopita, ni ndani ya kipindi cha miaka 2, miaka 3, kwa sababu tuna watu ambao wanafanikiwa kuwa connect wakulima na masoko moja kwa moja, kuwa connect wakulima na maeneo ambayo wanaweza kupata bidhaa, yani wanunuaji. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo sisi kama wizara tumeendelea kuyafanya. Lakini jingine ni usalama wa chakula, utoshelevu wa chakula nchini. Kwa miaka 3 tumekuwa zaidi ya 100%. Mwaka jana peke yake utoshelevu wa chakula nchini ulifikia 124%. Mwaka huu tunatarajia utoshelevu wa chakula utakuwa zaidi ya 130%, sababu watu wamezalisha na mazao yanaonekana. Kwa nini watu wamezalisha sana? Moja ya mpango wa serikali wa kutoa ruzuku za pembejeo kama mbolea, mbegu, viuatilifu vimechochea watu kuingia katika kilimo. Mwananchi ambaye mwaka jana alinunua mbolea moja mfano urea kwa shilingi 140,000, leo mwananchi huyo huyo ananunua mbolea hiyo hiyo kwa shilingi 70,000 baada ya mpango wa serikali wa kuweka ruzuku. Kwa hiyo yule aliyelima ekari moja, maana yake kwa gharama ile ile ya mwaka jana anaweza kulima ekari 2 katika mwaka huu unaofuatia. Kwa hiyo tumefanikiwa kuongeza tija katika kilimo, tumefanikiwa kuongeza uzalishaji katika kilimo. Sasa tunapambana kuongeza mnyororo wa thamani na kupata masoko zaidi kwa wakulima. Lakini jambo jingine, mchango wa kilimo sasa hivi kwenye mauzo ya nje. Leo tunapozungumzia, wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, mauzo kwenye sekta ya kilimo yalikuwa dola za Kimarekani bilioni 1.2 mwaka 2021. Mwaka jana mauzo yamefikia dola za Kimarekani bilioni 2.3 mwaka wa fedha 2023/24. Ukikonvert katika fedha za Tanzania ni karibu trilioni 6.5 and above. Wakati mama anaingia, ukikonvert kwenye fedha za Tanzania tulikuwa kati ya trilioni 2.5 mpaka trilioni 3. Leo tunazungumzia trilioni 6, tunaelekea kwenye trilioni 7. Haya ni matokeo ambayo yameonekana ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo si hatujaja hapa kuwa kama inspiration speakers kwamba tulianza na mchicha kilo moja. We are here to tell you the power, kwa sababu tunaamini kwamba kumbe kilimo ni sayansi, haihitaji maneno. Ukiweka hichi utapata hiki. Ndio maana tunatoa rai kwa kila mtu kwamba jamani, unahitaji taarifa yoyote, njoo zungumza na sisi, nenda kwenye ofisi yoyote, utapewa taarifa. Leo sisi Wizara ya Kilimo tumesambaza soil kits katika level za kata katika halmashauri zote nchini, ili mwananchi apime ardhi bure, ajue afya ya udongo wake bure, ajue nini atakachokipenda pale, mbolea atakayotumia, zao gani linastawi pale. Miaka ya nyuma watu wengi walikichukia kilimo kwa sababu wewe unakuta tu eneo hapa unasema mimi napanda mahindi, kumbe eneo lile halistahili mahindi. Mtu atakwambia nimepanda mwaka wa kwanza nimefeli, nimepanda mwaka wa pili nimefeli, nimepanda mwaka wa tatu nimefeli. Kilimo hakilipi. Kumbe ni kwa sababu alikosa watu sahihi wa kumshauri. Eneo hilo hilo uliopanda mahindi ambalo halistahili, kumbe ukipanda alizeti litakupa tija. Ndio maana sasa hivi tunataka mkulima anapokwenda kulima awe na uhakika wa matokeo kile anachokifanya mwenyewe. That the vision we have, na niwathibitishie tu kwamba Vinawezekana na vinatekelezeka. Kwa hiyo mkurugenzi, mimi najua kuna mahitaji makubwa sana. Nafahamu kwenye ngano peke yake uzalishaji wetu bado ni mdogo sana hapa nchini. Kwa mwaka tuko around tani 70,000. Sasa kwa mwaka. Mahitaji ya ngano ndani ni karibu tani milioni 1. Mwaka huu vita ya Ukraine imeathiri kila kitu. Ngano ambayo sisi wote mtaani tulikuwa tunanunua kilo mpaka shilingi 500 ilifika mpaka 1500 mpaka 2000 kwa kilo moja. Fedha ya kigeni, fedha tunayotumia kuagiza ngano kutoka nje ya nchi kwa mwaka bilioni 500 fedha za Tanzania kwa mwaka mmoja. Imagine unazalisha tani 70,000, una mahitaji tani milioni 1, tani zaidi ya 900,000 na kitu hazipo. Hamna soko hapo jamani la ngano. Fedha si iko wazi. Leo serikali tumeingia hapa makubaliano ya awali MOU kati ya serikali na wachakataji wa mazao ya ngano, ili wao ndo wawe soko la awali la kununua ngano inayozalishwa nchini. Baada ya hapo, the deficit, ile gap inayopatikana pale, manake watu tutaagiza kutoka nje ya nchi. Kwa nini sasa tuwe na malengo ya kuhakikisha tufikie uzalishaji wa ndani kwa 100% baada labda ya miaka 5, kwa sababu lazima tuwe na the goal ambayo inafikiwa. Hayo ndio mipango tulionayo sasa hivi na tunaamini tunaiweza na tunatekelezeka. Ndio maana moja ya sehemu ya maelekezo ambayo tumeshawapa COPRA na baadhi ya idara zetu kupitia mkurugenzi wa mazao hapa nchini ni kuhakikisha kwamba tunaziagiza zile taasisi zetu kama TARI pamoja na ASA. ASA wazalishe sana mbegu za ngano na tuendelee kusambaza kwa wakulima, lakini TARI waendelee kufanya tafiti ili tupate ngano bora inayohimili changamoto zote katika nchi yetu, ili tuweze kutokana na hii changamoto tulionayo, ili fedha hizi tunazopeleka nje zibaki hapa hapa nchini. Sasa hayo ni mambo ambayo ninaamini yako ndani ya uwezo wetu na yanatekelezeka tukiungana pamoja, tukishirikiana, mkileta mawazo. Na niwaambie tu, moja ya wizara ambayo tunapokea sana mawazo ni Wizara ya Kilimo. Kuna watu wengi hapa mnaweza kuwa mpo mna mawazo mema, jambo lako tuletee sisi kama wizara, tunaamini kwa kulileta kwetu tunaweza tukaenda mbali zaidi. Kwa msio waoga, pitieni kwenye website ya COPRA, pitieni kwenye website ya CPB, pitieni kwenye website ya wizara, shaurini, angalieni fursa, njooni kwenye ofisi yoyote, milango yetu iko wazi. Sababu moja ya wajibu wetu ni kutransform sekta ya kilimo kwenda kwenye next level, kwa sababu sisi tunaamini hii transformation ndio inaweza kuwa tunasema ndio game changer ya uchumi wa nchi yetu. Sisi tunaamini katika hiyo kitu na tunaamini muda mfupi tutakuwa tumefikia malengo. Lakini mwisho ni kwamba kilimo kunapokuwa stable, usalama wa nchi unakuwa huko, ya tunasema nchi inakuwa salama kwa 100%, kwa sababu mtu akiwa na njaa kumuongoza ama kumshauri inakuwa ni vigumu, ni tofauti na mtu ambaye ana uhakika wa kupata chakula chake kila siku. Ni mtu ambaye mnaweza mkakaa mkajadiliana. Kwa hiyo lazima sisi kama viongozi tuwe na mawazo chanya yatakayoendelea kufanya kilimo kuwa imara, ili yaendelee kutusaidia katika uhimilivu wa kisiasa na utulivu wa kisiasa ndani ya nchi yetu. Na hilo jukumu sio la Wizara ya Kilimo peke yake, ni jukumu letu sisi sote, nyinyi wadau pamoja na sisi ambao kwa wakati huu tumepata fursa ya kuwa hapa mbele kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo mimi nimejitahidi kusema machache, lakini niseme tu kwamba mkurugenzi, kwamba kongamano hili litakuwa na manufaa makubwa kwetu, na niseme tu kwamba nimelifungua rasmi kwa mijadala yote miwili, mkianza na ule mjadala wa nafaka na mwisho ule mjadala mwingine wa ngano. Baada ya kusema maneno hayo, Mungu awabariki, asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Napenda kumkaribisha Mwakilishi wa mwenyekiti wa bodi ambaye pia ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa COPRA kwa neno la shukrani. Karibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, wakurugenzi, wakuu wa taasisi za umma na sekta binafsi na wadau mbalimbali ambao mmeshiriki katika kongamano hili. Napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi ya COPRA kwa kwanza kutenga muda wako kuweza kuhudhuria katika kongamano hili. Tunajua una ratiba nyingi na hata kufika hapa ulikuwa na ratiba ambazo zilikuwa zimetangulia, lakini kwa umuhimu ambao wizara na serikali imeuweka katika mazao haya ambayo yanasimamiwa na COPRA, hasa haya ya nafaka ambayo tunayajadili leo, umeona ni vyema kuweza kufika na kuweza kuhudhuria katika kongamano hili. Tunakushukuru sana. Lakini pia tunakushukuru sana kwa hotuba yako na maelekezo ambayo umetupatia, na sisi kwa niaba ya bodi na secretariat na management tunaahidi kwamba yale ambayo umetuelekeza leo, lakini pamoja na maelekezo mbalimbali ambayo mmekuwa mkiyatoa kwetu, tutayafanyia kazi katika kuhakikisha kwamba watu wanawekeza vya kutosha katika tasnia za mazao haya, tunaweza kuwasaidia kuweza kupata faida kwa uwekezaji ambao wameweka, lakini pia kuimarisha usalama wa chakula na utoshelevu hapa nchini. Tunakushukuru sana. Sisi tu kama bodi, napenda pia kuwashukuru wadau wote ambao mmeshiriki. Tunajua baada ya hapa tutakuwa na mdahalo. Mamlaka yetu ya COPRA, Mheshimiwa Naibu Waziri, ina regulate kwa kufacilitate biashara, na namna ya kufacilitate pia ni kuleta wadau pamoja, kusikiliza kero, changamoto na ushauri ili tuweze kujipanga zaidi katika kuzifanyia kazi. Kwa hiyo niwashukuru pia na wadau wote ambao mmefikia leo. Naomba niwaambie kwamba yale yote ambayo mtajadili hapa, sisi kama COPRA tutachukua na kwenda kuyafanyia kazi, na ripoti ya kikao hiki Mheshimiwa Naibu Waziri tutaiwasilisha wizarani. Asanteni sana.